Cha Bonde la Utukufu. Huduma imeanza rasmi tarehe 1. Huduma imeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika eneo hili, na ilianzia chini ya mti. Kabla ya hapo, huduma ilianza kwa njia ya maombi ya pamoja ambayo ilitambulikana kama fellowship katika eneo hili. Ilikuwa ni chini ya mwarobaini hapo nyuma ya majengo hapo. Maono ya huduma. Sisi ni sauti na udhihirisho wa ufalme wa Mungu hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Kwa hivyo Mungu ametutuma kwamba tudhihirishe ufalme wake hapa duniani. Yale ambayo yanafanyika mbinguni basi yadhihirike hapa duniani pia, kwa sisi kuitika, lakini pia kuwa sauti ya Mungu hapa duniani, kwa sababu Mungu huwa anatumia watu. Kwa hiyo sisi ametuita kwa ajili pia ya kudhihirisha sauti yake na udhihirisho wa kazi zake hapa duniani. Vitu tunavyovithamini au values zetu katika huduma hii, tunathamini sana maombi, tunathamini ibada ya kweli, tunathamini kufunga, tunathamini neno la Mungu kwamba ndio msingi wa huduma. Pia tunathamini huduma kama huduma, lakini pia huduma zilizo ndani ya watu. Tunathamini pia kutumika, kwamba hatupo kutumikiwa bali tupo kutumikia watu. Na tunathamini pia kujenga kanisa la Mungu, lakini pia kujenga maisha ya watu. Na pia tunathamini kuwakuza watu, kuwaempower au kuwawezesha watu kuweza kutambua vipawa vyao na kuwatuma ili waende wakaweze kutumika pia kwa ajili ya kudhihirisha na kuwa sauti ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Mafanikio. Huduma imeweza kujenga jengo la kuabudu kwa awamu mpaka hapa ilipofikia kama mnavyoliona. Huduma imenunua vyombo vya muziki vichache vya kuweza kuendesha ibada, lakini bado havijatosha. Kwa hivyo vyombo vipo, lakini ni vile vya kuweza kuanzia. Lakini kama unavyoona, unaposikia sauti pia bado ni ndio tulikuwa tunaanza. Huduma pia imeweza kuimarisha viongozi wa idara mbalimbali kwa semina elekezi na mafunzo mbalimbali ili kuwezesha viongozi hao kuweza kukuza watu katika idara mbalimbali za huduma. Huduma imeanzisha shule ya ufalme ili kutoa huduma ya elimu kwa viwango vya ufalme wa Mungu kwa watu wote. Biblia inasema shike sana elimu, usimwache, kwa maana ndiyo uzima wako. Kwa hivyo sisi kama huduma ya ufalme wa Mungu pia Mungu ametupa maono ya kutoa elimu kwa watu na kuweza kukuza wafalme na makuhani katika nyanja mbalimbali za uongozi, nyanja za mawasiliano, mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo iko shule ya ufalme ambayo inaendeshwa mahali hapa na kwa sasa ipo ngazi ya standard 1. Kwa hivyo shule imeanza ya awali, ilianza mwaka jana na mwaka huu tumeanza standard 1, na mpaka sasa tumefanikiwa kupata usajili wa jina. Shule inaitwa Ufalme Schools. Kwa hiyo jina hilo tumepewa cheti rasmi na BRELA na tunatambulikana kwamba tupo kama shule ya Ufalme Schools. Huduma imewafikia wahitaji kupitia Hand of King, kupitia huduma inaitwa huduma ya mkono wa mfalme. Tumekuwa tukifikia wahitaji mbalimbali. Kwa mfano, tumekuwa tukiwezesha katika jamii yetu pale zahanati, tumeweza kuwezesha madawati, lakini kwa mwaka jana tumeweza kufikia kituo cha watoto yatima hapo Vikawe, na tukaweza pia kufikia familia mbalimbali ndani ya kanisa kwa mahitaji ya vyakula, mahitaji ya mavazi na mahitaji madogo madogo ya kujikimu, ili kuweza kuonyesha upendo wa Mungu au kulipeleka pendo la Mungu kwa familia hizo. Na pia tunaweza kufikia familia ambazo zilikuwa zinapitia matatizo mbalimbali kama ugonjwa, kwa kuwezesha kwa dawa, lakini pia mahitaji madogo madogo ya kama vile chakula na matunda. Kupitia idara mbalimbali, huduma imefanya makongamano na semina kwa mwaka uliopita. Tumeweza kufanya makongamano mbalimbali na semina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Ufalme Summit. Tuliweza kufanya Ufalme Summit, na hizi ni summit ambazo zitakuwa zikiendelea kila mwaka, zitakuwa zikifanyika kila mwezi wa 4. Lakini pia tumeweza kufanya semina ya vijana, tumeweza kufanya marriage refresher, retreat au refresher kwa ajili ya ndoa, na ilikuwa nzuri sana, na kuna ndoa nyingi ambazo zilifunguliwa kupitia refresher hii. Lakini pia tuliweza kufanya semina za mwezi kwa ajili ya wanawake. Kila mwisho wa mwezi tulikuwa na semina za mwezi. Pia Tumeweza kufanya mkutano mkubwa wa wanawake ambao ni mkutano wa kila mwaka unaitwa mkutano wa WOIGA au Women of Impact Gathering, na mwaka huu ilikuwa ni semina au mkutano wa uchumi na ujasiriamali, na tulipewa uwezesho wa kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya uchumi na ujasiriamali. Kingine pia kupitia idara hizo huduma imeweza kufanya bonanza la michezo ambapo kulikuwa na timu mbalimbali za michezo ziliungamanishwa pamoja na timu ya kutoka hapa Ufalme, wakafanya mashindano na zawadi zikatolewa, lakini pia injili ilitangazwa kwa vijana kupitia michezo. Na tumeweza pia kufanya tamasha la sifa na ibada, na tuliweza pia kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba pamoja na uinjilisti wa mahali pamoja ambao tulifanya kule juu Vikawe, ofisi za serikali ya mitaa. Mipango. Huduma inatarajia kuendelea kuyafanya yote ambayo yamefanyika tayari na kuyaboresha katika viwango vya juu zaidi, lakini pia tunapanga kuendelea kuboresha jengo la ibada. Mahali hapa tunataka pawe ni mahali ambapo mtu akifika anaweza kumwabudu Mungu kwa utulivu na akafurahia mazingira, lakini zaidi sana tumfurahishe Mungu kwa kuwa na mahali ambapo pana staa, kwa sababu tukienda majumbani kwetu tunaweza tukalala vizuri tukafurahia. Basi na nyumba ya Mungu iwe mahali pazuri ambapo Mungu atafurahia kwamba nyumba yake imepambwa. Na malengo ni kuweka marumaru, kuweka madirisha, kuweka milango, kuweka ceiling juu, kupaka rangi nje pamoja na ndani. Kwa hiyo tunataka mahali hapa pawe bora. Na hili jengo mnaloliona ni jengo la kuanzia tu, lakini malengo ni kuja kuwa na jengo kubwa litakalo kuweza kuwekeza watu hata 100,000. Malengo mengine ni kununua vyombo vya muziki kwa ukamilifu wa seti zote zinazotakiwa, ili tunapokuwa tukimsifu Mungu tumsifu Mungu kwa ustadi na si kuungaunga. Kwa hiyo tuna malengo pia kununua seti za vyombo vya muziki vyote. Kwa hiyo kwa hayo malengo ya kuliboresha jengo hili pamoja na vyombo vya muziki, makadirio ni gharama za shilingi milioni 50 ndizo tunazotarajia kuzi raise kwa ajili ya ujenzi na kuboresha huduma. Na gharama hizo zitakuwa zikiendelea, ni endelevu, yani ujenzi wa kazi ya Mungu ni endelevu. Na tunaanza leo, ndio maana tunasema kwamba shughuli hii imeambatana na harambee ya ujenzi wa kanisa. Ombi, tunaomba wageni wote waalikwa, watumishi wa Mungu, washirika wa huduma ya ufalme, sote kwa pamoja tushirikiane pamoja na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya Mungu na kuweza kufikia mipango hiyo ambayo nimeieleza hapo awali. Shukrani. Tunawashukuru wote kwa ushirikiano wenu, kwa kusimama na mtumishi wa Mungu hata tulipofikia. Hakika kama sio nyinyi tusingefika mahali hapa, lakini ni kwa sababu yako wewe, kwa maombi yako na kwa mkono wa Bwana tumeweza kufika mahali hapa. Mungu awabariki sana na asanteni.
Father, we appreciate. Asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana. Hatuangamii kwa sababu huruma zako ni mpya kila inapoitwa leo. We give you praise. Wewe ni Mungu mkuu, uweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Can you sing that? Wewe ni Mungu mkuu, uweza yote, hakuna Ningependa nimkaribishe Apostle Kanku.
Kama kuna kitu kigumu kinachoumiza ni kanisa. Kanisa. Kijana anaponiambia baba nataka nianze kanisa, naumia moyoni. Kwa sababu najua kosa. Na ningejua kwamba kanisa ni hivi, nisingekubali kuwa mtumishi. Sasa kwa sababu sio mimi niliyetafuta kuwa mtumishi, niliitwa na nikatii. Hebu tazama mandhari, tazama hali halisi ya kanisa, kanisa ya miaka miwili. Washirika wa mali hapa, inueni mikono yote miwili, mikono yote miwili. Hiyo ni ishara ya miaka miwili. Mikono ibaki juu. Hiyo ni ishara ya kutosha ya miaka miwili. Sasa wote na wageni waalikwa na wenyeji, tunataka tufanye kitu. Tunaenda kupiga kelele ya Babeli iliangusha ukuta wa Yeriko. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya. Piga kelele, haleluya, shangwe. Ruka mahali ulipo, ruka, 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 ruka. Mahali ulipo mtukuze Bwana. Hiyo ndio miaka miwili ya huduma. Bwana kafanya, Bwana kafanya. Bwana kapasua njia. Bwana akaita watu baada ya kuona watu. Bwana akajenga kanisa jangwani. Bwana akaokoa watu kutoka mbali. Bwana akasimika kanisa lake. Haleluya. We thank God. We give you praise. Ishara ya miaka miwili. Mahali hapa palikuwa ni mahali ambapo ni jangwani, ni pori tupu, lakini Mungu kajenga ufalme wake. Mahali hapa nilikuwa nafanya tathmini, ni pori tupu, washirika wametoka wapi? Nguvu ya Bwana, mkono wa Yehova. Mahali hapa hauwezi ukakubali. Kinachoendelea sio kitu cha miaka miwili. Tumejenga makanisa, tumefungua makanisa. Ninapoona pamoja na rafiki yangu Bishop Kashagari, hiyo sio kazi ya miaka miwili, ni neema juu ya neema. Hebu tuseme wote, Bwana Mungu, kubali sifa ya moyo wangu ikuelekee wewe Mungu, kwa kazi zote ulioanzisha mahali hapa na bado unaendelea na hiyo kazi. Jina lako ihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako iheshimiwe. Makofi, shangwe,